Tutaenda kujifunza somo linalosema nafunga kupokea mamlaka. Kama hauna mamlaka juu ya familia yako, huwezi kuiongoza. Kama hauna mamlaka katika uchumi, huwezi kumiliki uchumi. Kama hauna mamlaka katika maendeleo, huwezi kufanya maendeleo.
Ni kweli.
Kama hamna mamlaka ya kumiliki fedha, huwezi kuimiliki pesa, itakuongoza. Amina, amina.
Amina.
Na ukiongozwa na pesa ni mbaya sana, utajikuta huko katika changamoto kubwa ya kutumia pesa kuwanyanyasa wengine, wala si kutumia pesa kufanya watu wengine wamuone Mungu wako. Amina.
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 Kwa hiyo kama huna mamlaka na pesa, huwezi kuiongoza pesa. Amina.
Amina.
Kama huna mamlaka ya maendeleo, huwezi kufanya maendeleo. Kama huna mamlaka na familia, huwezi kuiongoza familia.
Ndiyo.
Bali itaharibika ukiwa unaiona. Amina.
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 Kwa sababu ujio wa Kristo kila mmoja wakati ule alimuona. Amina, amina.
Amina.
Lakini si wote waliogundua huyu ndiye mwokozi wetu.
Ni kweli.
Na si wote waliambatana naye. Wengine walimpinga. Amina.
Amina.
Kwa kutokujua kwamba huyu ndiye mwokozi wao. Na hata sasa tuko chini ya jua hapa, tujui tuna mamlaka gani hapa chini ya jua. Na kwa nini tunalo jina la Yesu linatupa mamlaka gani? Amina.
Amina.
Tunaweza kukuta tunapita tunakwenda, lakini hatujui mamlaka yetu hapa chini ya jua.
Ni kweli.
Hacha nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanahangaika kuzitafuta hizo pesa, lakini utakuta hakuna pesa iliyosimama toka walipoanza kuzitafuta. Amina, amina.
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 Hakuna pesa iliyosimama toka walipoanza kufanyaje? Kuzitafuta. Amina, amina.
Amina.
Mimi napenda sana kutoa mfano kwa watumishi wa Mungu. Utakuta mtumishi wa Mungu anatembea na mguu, anaenda mahali kote, anahubiri, anafundisha, anafanyaje, anaenda milimani, anafunga, hanaga kazi ya kuingiza pesa. Lakini wale watafuta fedha wanazidiwa, wanakuja kwake, wanampa pesa, anawaombea. Lakini walipokuwa naona anaenda kuomba, walikuwa wanasema hana kazi, anahangaika, anazurura. Amina.
Amina.
Mwisho wa siku anakuwa na pesa, anakuwa na uwezo. Amina.
Amina.
Anawazidi wao.
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna mtu unamkuta chuo, anasoma chuo. Amina.
Amina.
Anasoma chuo. Wengine wanaingia mtaani, wengine wanakuwa wachunga mbuzi aliosoma nao, wengine wanakuwa wakulima, wengine wanakuwa wafanya biashara, wengine wanakuwa wauza vitu mbalimbali. Amina.
Amina.
Halafu aliyekwenda chuo anasoma, anaajiriwa, anakuja anawaajiri wao aliowaacha. Ni nini kinachokuwa kimetendeka? Ni kwamba wale ambao walikwenda mtaani kufanya shughuli mbalimbali hawakujua kwa nini wamepewa elimu. Amina.
Amina.
Hawakujua. Hawakuwa na mamlaka juu ya elimu. Wangelikuwa na mamlaka juu ya elimu, hata angewaacha waende, hata angewaacha hapo vijijini aende chuo, angerudi wala asingewaajiri wao, bali wao angekuta wana uwezo kuliko yeye.
Kwa sababu anaposoma chuo si kama analipwa mshahara. Hangelikuta wana maendeleo, wangetumia njembe lao, wangetumia nguvu zao, akute wana fedha. Lakini akirudi ana waajiri wao aliowaacha wao wanafanya kazi.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Ni kwa sababu yeye alikwenda kuchukua mamlaka.
Amina.
Juu ya fedha na juu ya binadamu. Kwa hiyo anaporudi na mamlaka, anakuja kuwaongoza wanadamu na fedha na mifugo yao.
Ndio.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa vizuri? Na ndivyo ilivyo kwa mfano huu nilioutoa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Sisi tuliyefunga tunaitafuta mamlaka,
Amina.
ili tuwe na mamlaka juu ya vyote Mungu alivyosema tuvitawale.
Amina.
Muongeze tena makofi. Tusome katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19.
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Ndiyo. Ehe. Amina, amina.
Wala
Ametupa mamlaka juu ya nge na nyoka. Amina, amina.
Amina.
Na juu ya nguvu za yule adui. Maana yake tuna mamlaka ya kutawala hivyo viumbe vikali.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tuone hivi viumbe vilipewa kutawala katika mwezi gani na vina nguvu gani katika ushambulia binadamu. Maana mwanadamu hana ugomvi juu ya nge na nyoka. Amina, amina.
Amina.
Mwanadamu hana ugomvi na wadudu. Sijui mnanielewa?
Ndiyo.
Nyoka ni mdudu na nge ni nini? Mdudu. Lakini Yesu anasema nimewapa mamlaka juu yao. Maana kuna miezi wale wadudu wanatawala.
Ndiyo.
Kuna watu wana nge na nyoka ndani ya miili yao, wala hawana roho wa Mungu.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amen.
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Ehe. Ehe. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda katika hiyo nchi, wakapewa nguvu kama walivyonavyo nge. Amina, amina. Kama walionayo nini?
Amina.
Nge.
Nge.
Ya kwamba wakapewa nguvu. Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Ndio maana anasema nimewapa mamlaka juu ya nge na nyoka, nguvu na mamlaka juu ya nguvu za yule mwovu. Muongeze tena Yesu makofi. Manake yoyote aliyefunga ndani ya mwezi huu lazima apate nguvu ya kwenda kushinda yale maadui wanaoinuka juu yake.
Amina.
Wale nge na nyoka hawatamng'ata tena.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome Ufunuo tena 9 mstari wake wa 5.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mitano.
Ehe. Ehe. Miezi mingapi?
Mitano.
Mwezi mingapi?
Mitano.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa 5.
Hebu rudia tena.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mitano.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu.
Ehe. Amina, amina.
Amina.
Wateswe ndani ya miezi mingapi?
Mitano.
Maana yake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu ni mwezi wa hatari.
Amina.
Huu mwezi tunapofunga lazima painuke vitu mbalimbali vya kututikisa.
Ndiyo.
Na kila yoyote aliyefungwa lazima atikiswe kidogo.
Ni kweli.
Kwa sababu ile sumu iliyokuwa imeshajiunda katika viungo vyako inakatika.
Amina.
Ile mipango iliyokuwa imeshapangwa waitimize mwezi wa 6 imeshakatika. Hivyo unanielewa Kiswahili?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Anasema wakapewa amri wasiwaue, ila wawatese au wateswe ndani ya miezi mingapi? Mitano.
Mitano.
Ndani ya miezi 5. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome tena Ufunuo 9 mstari wa 10.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Nao wana mikia kama ya nge na miiba na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao.
Wa kuwazuru nani?
Binadamu.
Kuwazuru nani?
Binadamu.
Ili wawazuru ndani ya miezi mingapi?
Mitano.
Mitano. Huu ni mwezi wa 5. Unapofunga mwezi huu unakuwa uko sahihi kabisa.
Amina.
Maana huu ndio mwezi tunatakiwa kupata zile huduma 5, mamlaka juu ya viumbe vyote.
Amina.
Tulivyopewa kuvitawala. Ukiwa na mamlaka juu ya viumbe hivi, nge na nyoka, amina, amina.
Amina.
Tayari utamiliki uchumi.
Amina.
Utamiliki fedha.
Amina.
Utamiliki elimu.
Amina.
Utamiliki afya.
Amina.
Utamiliki ndoa.
Amina.
Utalala usingizi safi. Kwa sababu vile viumbe vitakuwa havina mamlaka juu yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Vile viumbe havitakuwa na mamlaka juu yako, kwa sababu hivi viumbe vilipewa nguvu na vikapewa na miba ili viwatese wanadamu. Ndio maana unakuta mtu anasema naumia hapa kama vile mtu ananitoboa, lakini nasikia maumivu makali. Ule ni mwiba wa nge umekutoboa, lakini wewe muoni.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unasikia anatuambia, soma tusikie anasemaje katika hiyo Ufunuo 9 mstari wa 10.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nao wana mikia kama ya nge.
Wana mikia kama nini?
Kama ya nge.
Hebu sema kama.
Kama.
Kumbe sio nge wenyewe, ila wana mfano wake, kwamba ni binadamu wana mfano wake. Amina, amina.
Amina.
Kumbe ni watu wana mfano wa nini?
Wa nge.
Wa nge. Akasema wakapewa mikia kama nge. Ehe, visoma?
Na miiba.
Na miiba.
Na nguvu yao ya kuwazuru wanadamu.
Na nguvu yao ya kuwazuru wanadamu.
Miezi 5 ilikuwa katika mikia yao.
Na kuwatesa wanadamu miezi ya mikia yao. Yani nguvu ilikuwa ndani ya mikia yao. Muongeze tena Yesu makofi. Yesu akupe mamlaka juu ya viumbe vyote.
Amina.
Yesu akupe mamlaka juu ya kinachoruka na kinachotambaa.
Amina.
Kila kiumbe cha milima na cha bahari, Yesu akupe mamlaka juu yao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ndio maana tukaingia ndani ya mafungo, kwa sababu ili tupate mamlaka kutoka mbinguni.
Amina.
Ili tuweze kustopisha miezi 5 inayokuja mbele. Hii miezi 5 inayokuja mbele yetu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hatujui ingekuwa ya design gani. Hatujui ingekuwa ya design Design gani.
gani.
Amina.
Amina.
Maana hii minne tumeshavuka na huu watano tunafanyaje?
Tunavuka.
Tunaenda katikati, tuanze tena mingine mingapi? 6 iliyoko mbele. Maana yake Tunapopokea mamlaka ndani ya mwezi wa 5, tunapokita miguu yetu mwezi wa 6, tumeenda kumiliki nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Mariamu wakati anapokea ujumbe mwezi wa 6 wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alipokea ile nguvu akiwa hekaluni.
Amina.
Niseme ujumbe ule aliupokea akiwa hekaluni. Amina.
Amina.
Alipopokea ule ujumbe akiwa hekaluni, ndipo ile mimba ikaingia. Amina, amina.
Amina.
Ndipo mpaka wa leo pakawekwa alama, ujumbe ulitumwa mwezi wa ngapi? Wa 6.
Wa 6.
Manake mwili wa Mariamu ulikuwa tayari kuipokea nguvu ya kwenda kuwa na mamlaka juu ya mataifa. Hivi leo jina la Mariamu linatambulika kimataifa.
Amina.
Kuna watu wanaitwa Mariamu lakini hawana hata umataifa. Hata mtaa wake hajulikani kama anaitwa Mariamu. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Hana mamlaka juu ya chochote. Unapoteka viumbe hivi viwili, nge na nyoka, tayari umekuwa na mamlaka juu ya kila jambo.
Amina.
Kwa sababu anasema ile nguvu ambayo walipewa ili wawatese wanadamu ilikuwa juu ya mikia yao na iko juu ya miiba. Maana akikutoboa tayari we malaria, tayari wewe kifua, tayari wewe pressure, tayari wewe sukari, tayari sijui mwili unanyongonyea, tayari sijui maumivu ya ajabu ajabu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Lakini ukipokea nguvu ya kuwashinda amri juu yao, hawatakugusa, hawatakuingia. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Manake tunapoenda kukita miguu yetu mwezi wa ngapi? Wa 6. Mwezi wa 6 ndipo hapo tunaenda kupokea nguvu.
Amina.
Tunaenda kupokea mamlaka.
Amina.
Tunaenda kupokea uweza.
Amina.
Ndio maana unaona wakati huu wa kuja kumalizia kumekuwa na mtikisiko wa hatari, mtikisiko wa ajabu ajabu, mahoma homa, mafua mafua, hali ya chafu chafu imeinuka, kwa sababu wanajua unachoenda kupokea hawatavuka tena maisha yako. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mwezi una siku 30. Sisi tumefunga siku nusu siku, masaa 12. Maana siku ina masaa 24. Amina.
Amina.
Manake tumefunga nusu siku masaa 12. Kama tunafunga masaa 12, amina, amina, ya kutoingiza chochote masaa 10 na ngapi?
Amina.
12. Basi tuangalie ndani ya mwezi tumefunga siku ngapi? Amina.
Amina.
Tumefunga siku ngapi?
12.
Siku 12.
Maana tulianza tarehe 6.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kama unafungua saa 1 au uli tena mpaka asubuhi, manake umefunga siku 17. Umefunga siku 10 na ngapi?
17.
17. Amina, amina.
Amina.
Ni mwanafunzi aliyemaliza primary, manake akili yake ina upeo wa kuendelea.
Amina.
Mtoto akimaliza primary ukaona amevuka kwenye kikwazo fulani, hawa ameenda sekondari, hawa amerudi kijijini, alafu akawa na akili ya kujitafuta, basi ujue huyu anaenda kuvuka. Kuna wengine akimaliza darasa ni kulala nyumbani. Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Kuna wengine akimaliza la saba ni kuchakalika na mifugo. Kaisha tafuta sungura, kaisha tafuta kuku, kaisha tafuta bata, kaisha tafuta mbuzi wa kufuga, kaisha kimbia kaweka kibanda cha kuuza karanga pale. Amina, amina.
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 Utamkuta nyumbani nyundo mkononi anagonga gonga atengeneze kibanda. Lakini mwingine utamkuta mtaani ametia mkono mfukoni, kazi yake kuzurura. Lakini kamaliza la ngapi?
La saba.
Sitaki umalize la saba alafu baki nyumbani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana kama unafunga siku 17 alafu baki kama ulivyo, haujapanda kiwango cha uchumi, hapana, tutakubali. Ongeze tena Yesu makofi. Inatakiwa akili ivuke.
Amina.
Inatakiwa uchumi uvuke.
Amina.
Inatakiwa afya ionekane.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Kwa sababu umeenda kupokea mamlaka mpya.
Mpya.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Ndio maana anasema wale walipewa mamlaka, walipewa juu ya binadamu, yani walipewa ili wawatese wanadamu. Hebu tusome hiyo Ufunuo 9 mstari wa 5. 9 mstari wa 5.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wawateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama ya kuumwa na nge au mapo mwanadamu.
Hivi fikiria, wakapewa amri ili wasiwaue, wasiwaue. Hebu sema mchawi wangu, Mungu alitoa mamlaka asiuawe.
Mchawi wangu Mungu alitoa mamlaka asiuawe.
Hey. Akasema mwache, mwache, simuue, mwache kwanza. Mwache kwanza, amtese ndani ya miezi 5 tuone kama ataokoka. Amina, amina.
Amina.
Watu wengine anaamini kwamba kuokoka kwetu ni kupitia mateso. Lakini mimi siamini ya kwamba kuteswa kwangu ndio wokovu. Mimi naamini hivi, toka nikiwa mbinguni nilikuwa namwabudu Yesu, kwa hata hapa naendelea njia ile ile.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kuanzia leo mateso aliyokutesa ndani ya miezi ile na miaka ile, basi kuanzia leo sitaki iendelee.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sitaki iendelee, nataka Yesu akupe mamlaka juu ya nge wote.
Amina.
Juu ya viumbe wote.
Amina.
Walioko chini ya jua. Tumefunga kwa sababu ya kupokea mamlaka.
Amina.
Mamlaka juu ya nge na nyoka. Kuwakanyaga nge na nini?
Na nyoka.
Kuwakanyaga nge na nyoka. Ndio maana katika yeye Luka 10 mstari wa 19 anasema tazama nimekupa amri. Sema amri.
Amri.
Sema amri.
Amri.
Kukanyaga.
Kukanyaga.
Nyoka.
Nyoka.
Na nge.
Na nge.
Na nguvu.
Na nguvu.
Za yule mwovu.
Za yule mwovu.
Adui.
Adui.
Wala.
Wala.
Hakuna.
Hakuna.
Kitu.
Kitu.
Kitakacho.
Kitakacho.
Waua.
Waua.
Wala wazuru. Wala kitakuzuru.
Amina.
Wala kitakuzuru.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema tazama nimewapa mamlaka juu ya nge na nyoka. Na hao walipewa mamlaka wasiwaue, lakini si leo tumepewa mamlaka ili tuwaue.
Amina.
Maana anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Kuwakanyaga nge na nini?
Na nyoka.
Na mamlaka juu ya nguvu za yule mwovu adui. Adui yako leo atazofika.
Amina.
Adui yako leo atazofika.
Amina.
Nguvu yake itapotea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Tuna adui wana sumu kama ya nyoka ndani yao. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 6.
Kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 6 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miba na michongoma ii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa nyumba yenye kuasi.
Japokuwa wao ni nyumba yenye kufanyaje?
Yenye kuasi.
Yenye kufanyaje?
Yenye kuasi.
Japokuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Kumbe hiyo sumu sio mwiba, sio mkuki, ni maneno wanayoyasema usiku na mchana. Sikiliza nikwambie, wanaovunja moyo watu wasije hapa kusali sio wale ambao hawajawahi sali hapa, ni wana wa nyoka waliotumwa kwa ajili ya kuchungulia alafu waondoke.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hakuna ambaye mtu anaweza akasema huyu ni adui yangu kama hajawahi kuwa rafiki yake.
Ni kweli.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Ndio maana nakwambia japo naishi katikati yao usiwaogope maneno yao.
Yao.
Anasema usiogope. Japo miiba yao ya sumu iko ndani ya vinywa vyao, wala usiwaogope. Amina, amina.
Amina.
Wala usifanyeje?
Usiwaogope.
Usiwaogope. Mimi Arusha sina adui.
Amina.
Kwa sababu hawajai niona. Lakini ambaye alishaniona na akaacha anaweza akawa adui.
Ndio.
Ndio maana anasema usiwaogope, japo wao watakuwa nyumba ya kuasi. Watakuwa nyumba ya kufanyaje?
Nyumba ya kuasi.
Nyumba ya kuasi. Wataliacha neno la Mungu. Watasema mengi mtaani. Watapanga mengi yatokee kwenye maisha yako, lakini Bwana atakuepusha nayo.
Amina.
Yesu atakuepusha nayo.
Amina.
Yesu atayabadilisha.
Amina.
Kwa sababu tuna mamlaka juu ya nge na Hawatazuru hata ufalme wako.
na nyoka. Amina.
Hawatazuru hata watoto wako.
Amina.
Hawatazuru hata nyumba yako.
Amina.
Hawataona hata unyayo wako.
Amina.
Hawataona hata kidole chako.
Amina.
Hawataona hata ndani ya usingizi wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa macho yako kuwatazama, watakufa kabla hujawaongea nao.
Amina.
Na pia kwa macho yako kiwatazama, watakufa kabla hujaongea nao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana kitendo cha kuwatazama, ile sumu itarudi kwenye miili yao. Ile sumu itarudi kwenye miili yao. Watajinyongo na waona hivi. Muongeze tena Yesu makofi. Watakaukia ukutani. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Unaamini ninachokuambia?
Amina.
Unaamini kitatendeka? Pokea mamlaka.
Amen.
Pokea mamlaka.
Amina.
Juu ya fedha, juu ya nyumba, juu ya biashara, juu ya maendeleo.
Amina. Amina. Amina.
Pokea mamlaka.
Amina.
Juu ya uzao, juu ya kila jambo.
Amina. Amina.
Pokea mamlaka.
Amina.
Juu ya magonjwa yote, uyaamuru yaondoke, yasikukaribie.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Neno la Mungu ni hai.
Amina.
Likiamua kufanya kazi, linatenda kazi bila kuzuia.
Amina.
Wala halizuiliki. Angalia watafutaji na wachunguzi Walipochunguza wakajua hii tabia ya kuwa mvua inanyesha, tumeezeka nyumba za majani na tunapigwa na mvua, majani yanavuja. Wakaona tufanyeje? Wakatumia akili wakatengeneza bati.
Ndio.
Wala bati hazijaumbwa. Amina.
Amina.
Bati hazijafanyaje?
Hazijaumbwa.
Hazijaumbwa. Wakachimba visima, wakatengeneza visima vya maji, vikapasuka kwa sababu maji hayawezi kuzuilika. Wakaona hapana, tufanyeje tuweze kuzuia maji yaache kunyweka kwenye udongo ili maji yapate kutusaidia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakatengeneza dawa moja inaitwa waterproof. Maana yake ikiingia ndani ya ile simenti inazuia maji hayaendi, yanakaa hapo hapo, hata tone moja haliondoki.
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hata tone moja alifanyeje?
Haliondoki.
Leo tengeneza waterproof ndani ya mwili wako.
Amina.
Mshale wa nge wa nyoka utapenya hapo.
Amina.
Hivyo unanielewa wewe?
Ndio.
Leo tengeneza waterproof kwenye maisha yako.
Amina.
Meno ya nyoka yatapenya kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Leo tengeneza bati. Ezeka nyumba yako kiroho.
Amina.
Ezeka nyumba yako kiroho.
Amina.
Hakika ukiezeka kiroho, nyumba yako kule inaezekwa kiroho.
Amina.
Yoyote anayepita juu hawezi ingia ndani ya nyumba yako.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya msingi ulio imara, akachimba chini sana, akachimba chini sana, akaufikia mwamba, akaweka msingi na akajenga nyumba yake vizuri juu ya huo msingi. Alipokuja upepo, alipokuja gharika, alipokuja maji, havikuweza hiyo nyumba.
Amina.
Maana imejengwa vizuri.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hebu fikiria, alichimba chini sana, akafikia mawe, akaanza kujenga, akachimba chini sana. Alafu aliyekwangua akasema, ni mambo ya kuchimba andaki nkofika huko chini kavi na chimba choo. Gharama ya kuchimba choo ya kuchimba hivi msingi bora ni chimbe choo. Akakwangua juu, akatoa udongo wa juu, akaanza kujenga, akaanza kujenga nyumba. Upepo ulipokuja na maji yakaja, nyumba ikafanya
ikabomoka.
Maandiko yanasema huyo ni mtu ambaye hana akili, akajenga nyumba yake juu ya mchanga. Imani ni mwamba imara.
Amina.
Watu wanaona kwa imani.
Amina.
Hizi dawa walizotengeneza, bakteria, sijui vidudu, sijui ya kuponya nini, ni imani zao zikawaelekeza, tukifanya mchanganyiko huu tutaweza kusababisha kidonge, na kidonge kikimezwa aliye na malaria atapona.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa na imani utapokea uponyaji leo.
Amina.
Nakwambia utapokea uponyaji.
Amina.
Maana imani yao kuchanganya dawa wakatengeneza kidonge ndicho kilichokufanya mpaka sasa hivi unamwamini daktari. Hiyo akili si kwamba alishushiwa kutoka mbinguni. Alisoma maandiko haya.
Amina.
Watu hawaelewi daktari alipataje akili, wanasoma Biblia. Na akisoma Biblia wanaiondoa katika uhai wa kitu kilichoko hapa, wanaileta kwenye uhai unaotembea. Yaani Biblia wanaiondoa kwenye uhai ulioko hapo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ninaposema uhai wa kitu kilichoko hapo, hiki kitu kiko hai kwa sababu kiko hapa.
Ni kweli.
Lakini lazima kitolewe hapa kipelekwe pale. Sasa daktari alibadilisha maandiko yatoka kwenye uhai wa kukaa sehemu moja yakawa uhai unaotembea.
Amina.
Sijui unanielewa vizuri?
Amina.
Sijui unanielewa vizuri? Ukawa uhai unaofanyaje?
Unaotembea.
Unaotembea. Maana yake ana uwezo wa Dawa ile ile ikamponya wa Kenya, ikamponya wa Zanzibar, dawa ile ile. Maana kaifanya kuwa uhai unaotembea. Ndio maana katika maandiko anasema akaweka mti we uzima wa mema na mabaya, na akaweka mti pia ambao ulikuwa na matunda yapate kuwa chakula, na mti mwingine majani yake yawe nini? Dawa. Kwa hiyo wao wakachukua maandiko wakayageuza kuwa hai, yakageuka kuwa kitu, wakafanya jambo, na mpaka wa leo tunawategemea watugonge sindano. Maana yake leo ukibadilisha haya maandiko yakawa hai ndani yako, utapokea dawa kutoka mbinguni.
Amina.
Sijui unanielewa vizuri?
Amina.
Nge na nyoka hawatakuzuru kabisa. Ndio maana nasema usiwaogope hao. Kumbe ni wanadamu, sio viumbe, sio wadudu, ila wanafananishwa na wao kwa sababu nyoka ana sumu kali na nge ana sumu kali. Na maneno ya binadamu, nge haongei na nyoka afanyeje?
Haongei.
Ila binadamu wanavaa maumbile ya kujificha hapo, wa kugonga useme ni nyoka.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno la leo najitengenezea waterproof ndani ya maisha yako.
Amina.
Ili maji yoyote yasipate kupenya ya kutoka nje wala ya kutoka ndani.
Amina.
Leo ya ndani yanaondoka.
Amina.
Na ya nje hayataingia.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kama unataka kujua ni binadamu hao, hebu tusome hicho kitabu tena cha Ezekieli. Tuone anasemaje. 2 mstari wa 6, soma tena.
Kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na wewe mwanadamu usiwaogope hao.
Na wewe mwanadamu usiwaogope hao. Ehe.
Wala usiyaogope maneno yao.
Wala usiwaogope maneno yao, maana hao nge na nyoka hawaongei, ila wanafananishwa na nge na nini? Manake usiwaogope hao binadamu. Ehe, tuendelee.
Ijapokuwa miba na michongoma.
Ijapokuwa miba na michongoma Iko pamoja nao.
i pamoja nao. Nawe ukakaa katikati ya nge.
Ehe.
Usiyaogope maneno yao.
Usiyaogope maneno yao.
Wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao.
Wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso ambazo hazina tabasamu na wewe. Wala usifadhaike kwa sababu umempita umemsalimia hajakuitikia. Wala usifadhaike kwa sababu nyuso zao zinakudharau. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wala usifadhaike. Yesu anakuambia usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao zisizokuheshimu.
Amina.
Zisizokuogopa. Akikuona na kuona kama dada yake. Hajui huyu ni mtumishi wa Mungu. Hajui huyu ni kuhani. Huyu ni Mungu anatembea katika dunia.
Amina.
Hajui. Ukimwambia mheshimu mtumishi wa Mungu anasema kitu gani? Lakini anamheshimu padri, anamheshimu ustazi. Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe hana heshima na wewe, hajui kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Akuheshimu hata kidogo. Ukimwambia kitu anakuambia kitu gani wewe? Anakuambia usiogope kwa sababu ya uso wao wenye dharau, wenye dhihaka.
Amina.
Usiogope kwa sababu ya maneno yao.
Amina.
Bali tumika katika Bwana, yeye atakutetea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu wao mikia yao imejaa sumu, wana miba, michongoma na nini?
Na miba.
Na mbigili. Michongoma na mbigili na misumali. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Niliposema mti wa mchongoma ni uchawi, ni mti wa kimila, watu wakakataa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Soma msomaji, malizia.
Wajapokuwa nyumba yenye kuasi.
Wajapokuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 2 mstari wake wa 14. Mambo ya Nyakati 2:10 mstari wa 14. Mstari wa 14. Mstari wa 14.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 10 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akinena baba yangu. Akinena baba yangu aliwafanyia kongwa nzito.
Aliwafanyia kongwa nzito.
Nami nitawaongezea.
Nami nitawaongezea. Yaani si kwamba anapunguza, ha? Akinena baba yangu aliwafanyia kongwa nzito, naye atawaongezea.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeredi.
Baba yake aliwapiga kwa mijeredi.
Lakini mimi nitawapiga kwa nge.
Yeye atawapiga kwa nini?
Kwa nge.
Atawapiga kwa nini?
Kwa nge.
Yeye atawapiga kwa nge. Amina, amina.
Amina.
Akinena baba yao aliwatengenezea kongwa nzito. Hebu sema maisha mazito.
Maisha mazito.
Hebu sema maisha mazito.
Maisha mazito.
Sema maisha yasiyotikisika.
Maisha yasiyotikisika.
Wala kubadilika.
Wala kubadilika.
Amina.
Amina.
Anasema akinena baba yangu haliwafanyia kongwa nzito, lakini mimi nitawaongezea. Kuna watu wanatamani maisha yako yawe mabaya kuliko hapo unapoishi.
Ni kweli.
Yaani wanatamani maisha yako yawe magumu kuliko hapa hata ulipo. Wanatamani kanisa hili tofali zianguke, tuzungushe turubai. Kama mtu anakuja kuiba swichi, Huyu anaipeleka kuroga nini? Ili pasionekana hata kamfugo hapo kanisani. Amina, amina.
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 Anachukua kisu anakata swichi ya kwenye banda la kuku, kiririri, anaondoka nayo. Huyu ana akili gani? Anafikiria nini?
Mabaya.
Si kwamba ana akili, anayo. Lakini anasema akinena baba yangu aliwafanyia kongwa nzito, lakini mimi nitawaongezea. Baada ya baba yangu aliwapiga na viboko. Amina, amina.
Amina.
Basi mimi nitawapiga kwa nge. Maana yake watasikia maumivu kuliko viboko.
Amina.
Maana yake kuna mtu anakutamani akuone una maumivu kuliko hata ulionayo sasa. Anasema kama baba alimloga, sasa mimi nitamloga zaidi. Share. Masai anasema share ache. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni hatari. Kuna watu wanakuona wanatamani hata hapo ulipo pawe pabaya zaidi. Kama ulikuwa na viatu viwili, uwe na kimoja. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hicho kimoja nacho wanakitaka. Amina, amina.
Amina.
Hebu ujifikirie. Tuliweka taa hapa, ikakaa hapa, ikakaa pale, zikawa zinamulika mulika. Amina, amina.
Amina.
Zikawa na zinawaka waka. Mtu akaziiba akaenda hapo akazivunja vunja. Si kwamba alipeleka nyumbani kwake kupamba tuseme ameiba mapambo, akapeleka kwake ili akazivunja vunja. Huyu alitamani nini?
Anatamani kuona na hili kanisa limeanguka, ila hana uwezo kuangusha.
Ndio.
Kwa sababu huyu anayesema ni mtoto wa Akinena. Mtoto wa Akinena anasema baba yangu Akinena aliwatesa, aliwafanyia kongwa nzito, lakini mimi nitawaongezea. Aliwapiga na viboko, mimi sitawapiga kwa viboko, bali nitawapiga kwa nge. Maana yake ataleta maumivu makali ndani ya miili yao.
Amina.
Taarifa, aliyechofanya hivyo moto nao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ukifuga panya ndani usilalamike karanga kuliwa, ndipo watajua mfalme yuko hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa halina milango wala halina madirisha. Na Bwana alisema milango yako haitafungwa mchana wala usiku, Itabaki wazi ili watu wote waingie kusali na kuniabudu mimi.
Usiku. Amina.
Taarifa, kama hatarudisha hiyo switch mimi nitamuwasha. Yaani nitamfanya kuwa taa ya bandara ngura kuku. Amina, amina.
Amina.
Kisu alichokitumia kama cha baba yake, atachinja kila kitu anachokiona. Amina, amina.
Amina.
Na kuna watu wanatamani kwani kama alikuja anatembea hivi, waona anaenda hivi. Mwisho wa siku hawataki tena atembee hivi, wanataka atembee hivi. Mwisho wa siku waona anatembea. Wamebeba udongo, wameroga bado. Amina, amina.
Amina.
Bado. Amina, amina.
Amina.
Kama Akinena alikuwa na mawazo haya, wapo na wewe wana mawazo hayo.
Ndio.
Anasema Akinena alitengeneza kongwa nzito akawapa watu, lakini mtoto wake Akinena anasema mimi nitawazidishia.
Amina.
Kuna mtu anatamani kukuzidishia shida, anatamani kuzidisha shida.
Ndio.
Lakini mamlaka tuliyopewa juu ya nge na nyoka hawatatuzuru kabisa.
Amina.
Ndio maana katika Ezekiel anasema hata kama unaishi katikati yao wewe usiogope.
Amina.
Hebu soma tena, maana mimi nimefurahi kweli kweli. Soma tena hiyo Ezekiel. Kitu hapo Yesu anakifunua. Amina, amina. Kuna kitu hapo Yesu anakifunua katika hiyo Ezekiel 2 mstari wa 6. Anasemaje?
Kitabu cha Ezekiel 2 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao.
Akasema wewe mwanadamu usiwaogope hao. Hewe mwanadamu usiwaogope Usiwaogope
hao. hao. Wala usiwaogope maneno yao.
Wala usiwaogope maneno yao.
Ijapokuwa miba na michongoma.
Ijapokuwa miba na michongoma Iko pamoja nao, maana wivu, hila, kiburi, dharau.
i pamoja nawe. Nawe unakaa katikati ya nge.
Na wewe unakaa katikati ya nge. Yani kushoto nge, kulia nge, nyuma nge, huku nge, wote wamekuzingira ni nge, wanatamani wakugonge, waone visigino vyako vikanyagi chini. Anasemaje?
Usiyaogope maneno yao.
Usiyaogope maneno yao.
Wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao.
Ndio.
Wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Japokuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Japokuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Fimbo isiposhikwa, anayeongoza atajua kama kuna kiongozi. Mtoto usipomchapa hawezi kujua kama unamzuia.
Ndio.
Kila mara unamwambia acha, mwisho wa siku anakuambia yule mama acha ameshakuja. Kwa hiyo inatakiwa mjeredi ushikwe ili ajue ya kwamba kiongozi yuko nyumbani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mtoto akikua anambadilisha mpaka baba jina. Utasikia dingi mdomo ameshafika. Amina, amina.
Amina.
Maana kilo kiwapo, nitakuchapa wewe. Nitakuchapa wewe. Mama kuchapa ameshafika. Lazima mjeledi utumike.
Amina.
Ili hapa wajue kuna mfalme.
Amina.
Na anachukia maovu.
Amina.
Tunayo mamlaka juu ya nge na nyoka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Tusimame twende.